Karibu sana Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Karibu ni kujuze vichwa vya habari katika magazeti yaliyojiri siku hii ya leo, Alhamis ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2020. Hii ni Uhondo TV na mimi naitwa Fadhili Komba, na moja kwa moja tukianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika mtifuano wa ubunge CCM wafikia patamu, wabunge waliomaliza muda wao sasa matumbo moto, waziri mkuu ajitosa jimbo lake laendelea kupumua, siku mbili za kufa na kupona leo kesho, ukurasa wa 4 utaipata habari kwa undani zaidi. Dr. Mwinyi apokelewa Zanzibar, aahidi kudumisha muungano. Habari hii ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Wabunge wa kongwe wang'ara kura za maoni Chadema ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Magufuli afanya uteuzi, yumo mrithi wa Makonda, imeandika hivi pia gazeti la Majira. Mwanahabari Mashaka Mgeta ateuliwa dasi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana gazeti la Majira, nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika utitiri wagombea CCM pasua kichwa, wasomi waeleza kinachofanya wengi wakimbilie ubunge, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Mwinyi apania wala rushwa, Maalim atamba kumbwaga ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3. Mahakama Afrika yaamuru matokeo ya uraisi yapingwe ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Kiachana gazeti la Mwananchi, nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kinyang'anyiro ubunge cha pamba moto ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo. Dr. Mwinyi atikisa Zanzibar, aahidi ubadhilifu, Shein anena mazito, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Sadiki yaipongeza Tanzania kuingia uchumi wa kati ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtanzania mchina jela miaka 30 imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikishika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Makonda aondoka da, habari hii tutaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi aapa kukomesha Upemba Unguja Zanzibar ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Wateule wa Magufuli wajitosa ubunge, habari hii pia utaipata katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kunako katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kishindo mapokezi Dr. Mwinyi Zanzibar, mwenyewe atoa neno, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Vigogo zaidi wajitosa CCM ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. JPM amtumbua Makonda da ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kunako katika gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenye limeandika TAKUKURU ya kosa ushahidi kesi ya kibajaji, ukurasa wa 5, habari utaipata kwa undani zaidi. Mapokezi ya aina yake, Dr. Mwinyi atikisa Zanzibar, atema cheche, asema ushindi wa CCM Zanzibar ni asubuhi. Dr. Shein asisitiza Dr. Mwinyi anatosha, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. TRA yasema miaka 5 ya JPM tumeweka historia, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika Mwinyi avuta maelfu Zanzibar, mvuto mpya CCM, chanzo mafuriko uchukuaji fomu, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Undani mrithi wa Makonda dani huu, JPM ateua pia wakuu wa wilaya, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kunako katika gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika Dar es Salaam yapata mkuu wa mkoa mpya, uchaguzi CCM vijana wanahabari wajitosa ubunge, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Majaliwa alivyochukua fomu kurejesha fomu ubunge, TAKUKURU yaokoa fedha za korosho na mstaafu, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye limeandika mchawi Yanga huyu hapa, kipigo Simba cha tibua Morrison naye atajwa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Simba ya muonya Minziro mapema, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo nifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.